Hali gani ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV, natumai hali yako iko vizuri kabisa. Mimi pia hali yangu iko salama na mshukuru Mungu. Kubwa zaidi ni ukaribishe katika habari ya siku ya leo ambayo lita kwenu nami David King, International Journalist. Karibu sana. Ninaweza kusema CCM wakiwa na jambo lao hakuna awezaye kulipinga isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Hivi karibuni Mheshimiwa Magreth Kuhanwa amefanya ziara ndani ya kata tatu za Lwanyima, kata ya Buhongwa na kata ya Mkolani zilizopo katika wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza kwa lengo la kuhamasisha kina mama kujitokeza katika ujio wa Mheshimiwa Chongolo ambaye anatarajia kufika mkoani Mwanza hivi karibuni. Ijulikane kwamba Mheshimiwa Magreth ni diwani viti maalum katika halmashauri jiji la Mwanza kutokea kata ya Kishiri. Pia ndiye mlezi wa kata hizo tatu tajwa hapo juu. Mara baada ya kikao ndani ya kata ya Lwanyima, pia amefika ndani ya kata ya Buhongwa na kuongea na kina mama hao.
Rais ndio mwenyekiti, yeye ni katibu. Sawa ndugu zangu, anakuja mkoa wa Mwanza, kanda ya ziwa yote tunakutania pale, lakini macho yote yako wilaya ya Nyamagana. Sawa, hawezi kutoka mtu Bukoba, sio Kigoma wakaleta watu, lakini sisi tunatakiwa tujaze uwanja. Tutakujazaje uwanja? Kwa kwenda tu sisi viongozi, katibu, mwenyekiti, katibu wa kila tawi, hatuwezi kujaza. Sawa ndugu zangu, tunatakiwa kila mama, kila mwanamama ndio mstari wa mbele. Buhongwa tutategemea Buhongwa sababu mna watu wengi. Mwanza nzima ni Buhongwa. Ukisema Mwanza, Buhongwa kwanza. Sawa ndugu zangu? Buhongwa mko nyuma ya watu. Sawa? Naomba tusifanye mzaha, tusifanye mchezo. Vile vile mwalimu Vivian, walimu wako wote, si wa shirikisho, si wa walimu wa kila yaani wote na wenyewe wajaze CCM Kirumba.
Safari ya Mheshimiwa Magreth ya kuishi hapo pia amefika ndani ya kata ya Mkolani kwa lengo hilo hilo moja.
Kata hii ya Mkolani tunawaomba tujitokeze kwa wingi. Mwenyekiti na katibu watu 50, lakini ikimpendeza Mungu hata ukija na watu 100 ni sawa.
Mara baada ya vikao vyote hivyo kutamatika, katibu wa umoja wa kina mama kata ya Buhongwa UWT Mheshimiwa Esther Mbutu naye pia akazungumza neno kunako kikao hicho ndani ya kata ya Buhongwa.
Sisi kina mama tumepata mlezi Mheshimiwa Mage, tunamjua kweli hana mbambamba, na anachokisema hapa alembi, tutavaa, tutakwenda saluni, tutapaka makeup, hiyo siku ikifika na tutapendeza. Mage oye! Wakati wanapangwa walezi wa kwenye kata, mimi sikuwepo, nilikuwa safarini Dar es Salaam. Naomba niwape siri, nina makatibu wenzangu wao lazima wanipe mrejesho. Wakaniambia Esther, si tumepangiwa huku fulani. Nikawaza hivi, kata ya Buhongwa tunapangiwa nani? Nikijua mama Sanzi yote hawezi kuwepo Buhongwa, atapelekwa sehemu. Tunapangiwa nani? Mwenyekiti wangu akanitumia message, katibu, Mungu ni mwema, tuna Mheshimiwa Mage. Sikufichi, nilipiga vigelegele, nikajua tuna mtu sahihi ambaye anaweza kutulea Buhongwa. Kikubwa tumuombee Mungu, Mage akatufanyia mambo makubwa Buhongwa. Pia tumuunge mkono kwa lolote jambo lake litakapotokea mbele yetu. CCM oye!
Vile vile mwenyekiti wa umoja huo wa kina mama kata hiyo ya Buhongwa Mheshimiwa Lulu naye pia akazungumza kunako kikao hicho.
Hakika tumefurahi sana, hatuna namna ya kushukuru, lakini tunakushukuru sana mlezi wetu, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia na viongozi Mungu aliyowapa upeo akasema nyie bwana Mage atakwenda kwenu. Tunashukuru sana kwa hili, tunakuahidi tutakupa ushirikiano wa kutosha katika kila jambo, namna moja ama nyingine. Kingine pia naomba nikazie pale kwenye ujio wa mgeni wetu, Katibu Mkuu Taifa, ni mtu mkubwa sana, ni kiongozi wetu wa juu. Hakika lazima tukaiheshimishe Buhongwa, tukamheshimishe mwenyekiti wetu wa wilaya Bega, tukamheshimishe mama yetu Mama Makare. Sisi ndio Buhongwa, au sio jamani? Kwa hiyo lazima tujitokeze ili wajue kweli Buhongwa wapo Na kweli Buhongwa wana jambo lao.
Tukutane kule katika mtandao wa kijamii Facebook, Instagram, Twitter, andika tu BUHONGWA TV, bila kusahau pamoja na YouTube, mambo ya hapa na pale kubwa, usikose kusubscribe na kulike afu na share. Tunakwenda kinoma hivyo hivyo, mambo iko fresh. Kubwa tu niwaambie bye bye, tukutane wakati mwingine. Mimi naitwa David King, ndipo ndani ya studio kwa kwamba kila kitu kinakwenda mutamu kabisa.